Hi guys, karibuni tena kwenye channel yangu na asante sana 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 kwa kuchagua channel hii tena na tena. So first of all, feel at home, jisikie kabisa huru na ujisikie upo nyumbani. Naomba baada ya kuangalia video hii like na usubscribe. Kwa wale ambao ndo mara ya kwanza wamepita pita wakakutana na channel hii, usisahau kusubscribe please, ili unapata taarifa ukiwa wa kwanza. So leo nitakwenda kuongelea ni muda gani inachukua baada ya kushika ujauzito ili kipimo kile cha mkojo kiweze kusoma na kuonyesha kuwa wewe ni mjamzito, lakini pia nitaongelea ni muda gani ultrasound itaonyesha, ni baada ya muda gani wewe ultrasound inakwenda kuonyesha kuwa ni mjamzito. Ni siku ngapi inatakiwa zipite ultrasound ionyeshe, na ni siku ngapi inatakiwa zipite ili kipimo kile cha mkojo kiweze kuonyesha wewe ni mjamzito. Kwanza kabisa nitaenda kuanza na kipimo cha mkojo ambacho mama yoyote anaweza kukitumia akiwa nyumbani au dada yoyote anaweza kukitumia akiwa nyumbani. Vipimo hivi huwa vinapatikana kwenye pharmacies na maduka ya dawa mbalimbali, huwa vinauzwa kutokana na sehemu, wana bei zao. Lakini pia namna ya kutumia kipimo hichi, kwanza unachukua mkojo kwenye container, halafu unadumbukiza ile strip kwenye mkojo na kuiacha kama dakika 5 kutokana na maelezo walioandika pale kwenye cover au kasha ulilonunulia. Utaona baada ya muda huo, mara nyingi dakika 5, itakuonyesha majibu ya kipimo chako. Je, kipimo hichi kwa nini huwa kinapimwa kwa kutumia mkojo? Na kwa nini kionyeshe majibu baada ya siku kadhaa na sio siku hiyo hiyo? Kwanza kabisa kwenye mwili wa binadamu, sisi wanadamu tumeumbwa tuna homoni mbalimbali. Kipimo kile huwa kinapima homoni inayoitwa HCG. Homoni hiyo tunakuwa nayo kila siku, kila saa, kila wakati. Hata sasa hivi unayo wewe na mimi ninayo na kaka anayo, ila sasa kwa siku za kawaida inakuwa katika kiwango cha chini sana, ambao tuseme ni chini ya 5. Inakuwa chini ya 5 kwa wote wa kike na wa kiume, na inaanza kuongezeka wewe baada ya kushika ujauzito. Na baada ya kushika ujauzito inachukua siku 10 mpaka siku 14 kipimo hicho au homoni hiyo homoni kuongezeka mpaka kufikia 20, 25 huko ambao inaweza ikasomwa kwenye kipimo hicho cha mkojo. Kwa baada ya siku hizo 20 ndipo itakaposhauriwa wewe kwenda kununua kipimo na kufanya testing. Lakini tofauti na hapo, siku ya 7, ya 4, ya 3, ya ngapi hakiwezi kikasoma kwa sababu ile homoni ambayo ni HCG ambayo inakuwa inaongezeka wewe baada ya wewe kushika ujauzito inakuwa haijafikia kiwango ambacho inaweza ikawa ikadetektiwa na kile kipimo. Hivyo basi utakapofanya kipimo baada ya siku 5, baada ya siku 6 itakuonyesha kwamba ni negative, ambayo inaweza ikawa ni negative ambayo sio negative. Utapima utaona huna mimba, na wakati mwingine inaweza ikawa kimesoma tofauti, au wewe umewahi kupima kabla ile hormone haijafikia kiwango cha yenyewe kuonekana kwenye kipimo. Inachukua kama nilivyosema, inachukua siku 10 mpaka 14, lakini sana sana tunapenda kutumia siku 14 ambapo inakuwa imepanda na kufikia kiwango cha 25, ambapo ndo kipimo hiki au strip ile inaweza ikasoma hiyo hormone ndani ya mkojo. Kwa UPT inatakiwa mara nyingi ili kuonyesha majibu sahihi, inatakiwa uitumie au upime UPT baada ya siku 14 ya wewe kushika ujauzito. Siku ya 14 baada ya wewe kushika ujauzito ndipo kipimo hicho kitakapoonyesha kwamba wewe ni mjamzito au la. Tofauti na hapo, kinaweza kukupa majibu ambayo yakawa sio ya kweli. Majibu ukaonekana huna ujauzito kumbe unao. Au haiwezi kaonyesha ya, inaweza pia ikakuonyesha ni mjamzito chini ya siku 14, kwa sababu vipimo vingine vinatofautiana kwa rate. Kuna vipimo vingine vina uwezo mkubwa sana wa kudetect hiyo hormone tofauti na hizi strip nyingine ambazo zinapatikana sana sana kwenye pharmacies. Hizi strip sana zinakuwa zinasoma ujauzito ambao umeshikwa ambao una wiki 2 au siku 14. Ukibahatika ukapata kipimo ambacho kina uwezo mkubwa wa kudetect hiyo hormone ni vizuri zaidi, lakini kwa hizi common strip mara nyingi ni siku 14, 13. Na tunahamia kwenye upande wa pili wa ultrasound. Je, ni baada ya wiki ngapi ultrasound ina uwezo wa kusoma au kuonyesha kijusi ndani ya tumbo lako? Kupima mimba kwa kutumia ultrasound mara nyingi ambao huwaga ni kuconfirm ili tujue kweli je ni mtoto au ni kitu kingine, ambayo inaweza ikawa ni mimba zabibu pia. Huwa yenyewe ultrasound inaonyesha ujauzito au inaonyesha kijusi ndani ya tumbo la mama baada ya wiki 6. Koo unashauriwa baada ya wiki 6 mpaka 7 pale, 6 mpaka 7 ndipo muda ambao ukienda kufanya ultrasound tunategemea kuona kijusi chako kwa mbali kimeanza kutokeza. Kwa ukienda kufanya ultrasound wiki ya 3, wiki ya 4, kuna possibility kubwa ukaambiwa ujauzito haupo, kumbe UPT ikaonyesha upo, lakini unaambiwa ultrasound haionyeshi ujauzito ni kwa sababu inakuwa haijawa na uwezo wa kudetect au kuonyesha kile kijusi ndani ya tumbo la mama. Kwa ndo hivyo, tuzingatie kwamba kipimo cha UPT au cha mkojo inachukua siku 10 mpaka 14 kuonyesha jibu la sahihi au jibu la kweli, kama kweli wewe ni mjamzito au hapana. Na tukihamia kwa upande wa ultrasound, ultrasound inachukua wiki 6 mpaka wiki 7 ndipo itakuwa na uwezo wa kuonyesha kijusi ndani ya tumbo la mama. Naamini mmejifunza na umepata knowledge kwa namna moja au nyingine. Asanteni sana kwa kuangalia video hii, na kama hujaangalia video za nyuma, kuna video mbalimbali. Kuna video ambayo inaonyesha dawa hatari ambazo mama mjamzito hatakiwi kutumia. Video nyingine inaonyesha upande sahihi wa mama mjamzito ambao anatakiwa kulala, lakini pia video nyingine inaonyesha umuhimu wa kufanya ultrasound. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Mbarikiwe wote na msisahau kusubscribe tafadhali, subscribe na gusa sehemu ile ya kushare, watumie basi ndugu, jamaa na marafiki, na ukiweza share kwenye group mbalimbali zako za WhatsApp na utabarikiwa. Thank you so much for tuning in and don't miss the next video. Thank you and I love you all. Bye.